Alexander TV for professional update.
Basi acha nende nikachinje, kachukue tena adabu kama kawaida yangu.
Kajamaa ukachinje kachukua adabu.
Chukua adabu yangu.
Mmoja ya kitu ambacho kina trend sasa hivi ni ngoma ambayo alikwenda kuitoa Yagomen Bebero ambayo inaitwa Wamina Wilola. Hiyo ngoma ilisadikika kuwa alihiba kwa Frenxio. Ngoma hiyo unaizungumziaje? Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK na leo katika exclusive interview niko na Follow Bugatti Kapulo Matete. Yes, kiboko ya kiboko, kiboko ya makiboko, yote ni majina yake, na leo utajoin full exclusive interview tukiwa naye. Kama hujatembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Na leo ni full my story. Bro, mambo vipi?
Safi brother.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Yaani niko poa kabisa.
Mbona kama vile umepoa kimtindo?
Hamna, sijapoa. Nipo sana, tuseme tu ndio hivyo. Unajua muda wenyewe umenikuta, lazima niwe kwanza nimepoa. So muda wenyewe hata jua lijakuwa kali brother, lazima kwanza tunasikilizia mazingira.
Na kama vile ulikuwa unaamka amka au si?
Ndio kwanza kuamka amka bro.
Vipi familia nasemaje?
Yeah, familia ipo fresh, ipo fresh kabisa, wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo.
Vipi hali ya maendeleo ya Mama T?
Ama ipo fresh tu mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu bado ipo fresh kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwanza tuanze na hongera ya kazi yako ambayo ulikwenda kuidrop majuzi kati ile, nadhani kwamba sasa hivi ina siku 4, ilikuwa inaitwa Twaendana. Hongera sana.
Asante sana bro. Nashukuru kabisa.
Maana ile kazi imetolewa comment nzuri sana na ni kazi ambayo imetembea vizuri kwa hapa kwetu, imetembea vizuri. Ile idea ilitokana na nini?
Bro, unajua mimi ni mtu sana ambaye nikiangaliaga kitu na mtu ambaye nipo naye kwenye kazi lazima niwaze idea kama zile.
Okay.
Kwa hiyo nikuja piga hesabu mwanamke ambaye nipo naye, isitoshe kwanza namtakia kwanza nimtoe mpaka hapo.
Okay.
Kwa hiyo nikaona hapana, tena nifanye naye kazi kama hii, tusikilizie mashabiki watapokeaje.
Okay.
Na kwa kweli mashabiki wamepokea vizuri mpaka hapa nina furaha kwa sababu inatembea ninavyotaka mimi.
Okay.
Yeah.
Kwanza tuanze kwa hapo, huyo mwanamke ni mwanamke ambaye alishangaza watu na mashabiki na watu kushtuka, huyu mwanamke ametokea wapi na kwa nini Follow ana mwanamke mzuri hivi ambaye anajua kuimba na ametembea na melody vizuri na beat vizuri. Hiyo ilikuwaje?
Yeah, mwanamke bro, mimi mwenyewe kwanza kumpata kwangu ilikuwa ni vigumu. Kwa sababu nifaa kutembea tembea kwangu kuna ingia zangu ma studio huko, nikakutana naye njiani, kama alikuwa anaelekea sehemu gani, nikamsimamisha kwa sababu ni mwanamke ambaye tulikuwa tunajuana naye hapo awali sana.
Okay. Ukamsimamisha.
Nikamsimamisha, vipi safi, mbona kimya siku hizi nipo? Nikasema basi. Alafu alikuja ananiambia njiani, akasema mbona kama unajua? Sipendagi vya hivyo. Nikasema hapana, nataka niongee nawe kwanza kidogo, kuna vitu nataka tuongee. Maana tunajua kwa sababu nilikuwa nahitaji mtoto wa kike.
Okay.
Baada ya kuongea naye nikaona demu, mbona kama anaweza kupita huyu. Nikamwekea kibiti kwanza, nikamwambia nyimbo yoyote anajisikia imbe kwanza kwenye beat. Kwa mwanamke anapita na melody vizuri, nikasema ala, nataka tufanye kazi. Hapana, nyumbani hawataruhusu nini na nini. Nataka tufanye kazi tu, mimi nitaomba ruhusa nyumbani. Tuliingiza audio bila ruhusa. Kufika kwenye upande kina kipindi cha video, nikaenda nikaongea na mama yake, nikaongea na mother. Mpaka hivi brother, naona kama tuna free sasa hivi wa kazi.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Mrs. Kabadi, au sio?
Ndiyo Mrs. Kabadi. Ndio jina yake.
Lakini zamani tulikuwa tunamjua kwa jina la Yanli na why ikawa Mrs. Kabadi.
Yeah, mimi nimeamua nibadilishe hilo jina. Kama atakuwa sio kama kwenye kazi ameingiza Mrs. Kabadi Yali. Yaani hiyo zote ameingiza.
Okay.
Lakini sasa kubwa nataka kwanza niende na Mrs. Kabadi. Nataka iende sana hiyo. Yeah.
Hivi tuzungumzie kwanza swala nzima la hapo kwenye jina Mrs. Kabadi ina maana gani?
Yo, Kabadi ni mimi bro. Mimi ndo Kabadi. Kwa hiyo muelewe tu.
Oh yeah.
Yeah, muelewe hivyo.
Ko Kabadi, Bugatti, Kabadi au vipi? Au Kabadi imetoka wapi?
Big Daddy hiyo.
Ah, Big Daddy.
Kwa hiyo imeenda kwa style, nataka nipeleke kwa Kabadi. Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK. Leo ni full my story na Bugatti, Follow Bugatti Kapulu Matete. Kama unavyosikia kabisa anahitaji Mrs. Kabadi aingie kwenye lebo ya Follow Bugatti, yani Bana Ponga Production, au sio? Yeah, na bila kusahau kabisa Kabadi imetoka kwa Big Daddy. Tunakwenda kufahamu Kabadi na Big Daddy kuna uhusiano gani hapa, au sio? Twenzetu. Okay. Umemuita Kabadi na imetoka kwa Big Daddy. Kuna uhusiano gani kati ya Kabadi na Big Daddy hapo?
Kwa bro, so yo mimi najitaga Big Daddy kwa sababu mimi najionaga ni baba mzuri. Kwa sababu kila msanii wangu nampelekaga vizuri.
Okay.
Kwa wale wasanii wangu nataka kama wanangu, kwa mimi ni baba mzuri kwa wale wanangu, wale wasanii wangu.
Kwa hiyo nikaona sasa nijiite Big Daddy.
Okay.
Nikaona ili watu wasielewe maana Big Daddy zimeshakuwa kwa watu wengi. Nikataka kuigeuza kistyle fulani, nikaona acha nipeleke mwenye kabadi. Sasa hapo kabadi itaenda hata mkapulu hii inaweza kaingia, sasa acha tupite humo humo.
Okay. Okay.
Ya nikapata acha nipeleke kabadi. Kwa mwanamke kunipa naye studio nani? Yani sema no, hapana, sio jina hilo.
Okay. Okay.
Jite Mrs. Kabadi.
Okay.
Ndo akaingiza hiyo kitu sasa.
Nikamfiti.
Nikamfit yani.
Yes, moja ya comment ya watu ambao wanazungumza sana kwa kuwa ni kitu ambacho mnakileta cha tofauti zaidi sana kwenye industry hapa kwetu. Wanazungumzia kuwa wasanii wakubwa kama nyinyi mkija kuwatoa wasanii wa kinda kama hao hivyo wa Kabadi na wanakuja kuwa maarufu, inakuwa wamepitia changamoto nyingi kupitia kwenu. Hiyo nazungumziaje?
Ah, huo ni uongo bro, ni kufuatana na watu jinsi ulivyo nao. Mimi nishaishi na wanawake sana kwenye game. Kwa mbona hawajapitia changamoto za ajabu tu. Nisema walielekezwa maisha, mwanamke akiwa mwelewa anapita vizuri.
Okay. Anapita vizuri.
Anapita vizuri kabisa.
Yaani alikuelewa.
Yaani mwanamke tuseme ameelewa kazi.
Alikuelewa. Amekuelewa kwanza.
Tuseme amenielewa.
Ehe.
Ila sio hivyo unavyofikiria wewe.
Si mimi ndo nilivyopeleka swali langu, amekuelewa vizuri.
Tuseme mwanamke amenielewa vizuri akaona pana, kwa huyu lazima tufanye naye kazi kwa sababu kwanza namuelewa.
Okay.
Isitoshe ni mtu mkubwa. Kwani
Mnaelewana kwanza, si mnaelewana afu ndo mfanye kazi.
mimi naye tuna maelewano. Kwa hiyo tunaongeaga vizuri.
Okay.
Ya, kwa hiyo lazima angenielewa, tungekuwa vigumu kunikatalia kama mwanamke mwingine ambaye sijaelewana naye. Ya, ndio maana tukaamua tufanye naye kazi.
Ya, anajua kwamba mimi ni mkubwa na watazamaji wanajua kwamba ukubwa wa kuelewana ni nini, si ndio?
Hamna, sio hiyo bro.
Amemaanisha kitu Kapulu Bugatti, au sio eh?
Sio hiyo brother, sio kuelewana kwa aina hiyo bro.
Kwani hata ukisema ukweli kuna shida gani? Si ni msanii wako?
Sinaongea ukweli bro. Ya, sinaongea ukweli. Sasa kama shabiki nataka kompani hivyo basi ni wenyewe sasa.
Okay.
Ya, ila kwanza wanisikilizie mimi naye tunafanya kazi ngapi na zitakuwaje hapo mbele.
Okay.
Kwa comment zitakuja nyuma tena. Ya.
Tumezoea watu wengi sana wanakuwa na wanawake sana kwenye lebo zao na wanataka wanawake wao watoke. Tukija kuangalia kama Bebe Girl na Bebe Boy wamekuja kutoka kabisa na watu wengi wakazungumzia kuwa wanadeti. Na je, kuhusiana na wewe na Kabadi hiyo iko vipi?
Ya, watu wanaweza kaongea, si unajua kipindi niko na Rebo alikuwa sema natoka na Rebo. Nikawa na Uba wakakompani sijui natoka na Uba, kwa hiyo yote yawezekana brother. Kwa hiyo mimi sina sana upingamizi wao, hapana. Waache tu wakompani wanavyotaka, mimi tu niko hapa kwa ajili ya kazi tu.
Okay.
Nataka nimfikishe sehemu anaitaka, tufike mbali basi.
Okay.
Yeah.
Right now washabiki wa Alexander TV Online, Follow Bugatti amekubali kuwa ana date na Kabadi kama mnavyozungumza nyie. Ukweli unakuwa unajitokeza kutokea kwa msanii wetu maarufu Kapulu Matete, au sio?
Ya, kama ndo wameona basi iwe hivyo basi bro. Mimi sikata basi okay natoka naye hata iwe hivyo jinsi wanavyoongea.
Okay.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK. Join kwenye exclusive interview ambayo tukiona Follow Bugatti ni full my story, au sio? Wanakuambia unyama ni mwingi sana. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Utakosaje kutupenda? Home is home, sweet home, au sio? Okay. Back in days funga mwaka hapa mlikuwa na show Makere ambao show hiyo mlikwenda kufanya na mwasi wako na mlizungumzia exclusive nyingi sana mlivyotoa nani kazi ambayo mlidrop ya Anclame, mkazungumzia kuwa ile ilikuwa ni kazi moja ambayo mwezi mkafanya pamoja, lakini back in days hapo funga mwaka mlikwenda kufanya show Makere mkiwa pamoja na mwasi wako. Hiyo ilitokana na nini na nani aliwa connect tena?
Bro, hiyo kazi ni kama jinsi unavyoona nani kwenye kazi zingine kuna mashow mbalimbali. Kwa hiyo kwenye show kunaweza kuja msanii na msanii fulani wakaja mtu akapandisha kwake, mwingine akatoka akapanda kwake, ndio hivyo.
Okay.
Sote tulipanda stage moja tukaanza cheza, hamna bro, sio hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nilipewa kibunda changu, chela yangu mimi nikaingia Makere nikaperform kazi na ifaina mimi nikaimaliza nikakaa zangu nje na akaja nafasi yake akaperform, ndio jinsi alivyotoa, kila mtu alifanya kivya kwake kifupi ya.
Ndio. Okay. Jamani, Follow Bugatti ni muongo. Follow Bugatti ni muongo. Nilikuwa na macho yangu mawili walipokwenda kuperform Anclame pamoja kwenye stage pale. Hiyo ilikuwaje?
Bro, mimi sija perform naye Nklame bro.
I say.
Ya, kama ningeperform watu wangeona, maana pale watu walikuwa na simu nyingi sana. Mimi sija perform naye na sio ndoto sipo nayo bro. Sina ndoto ya kuperform naye mimi kwenye stage au tushare mic. Huo ni uongo bro.
Nilisikia Anclame, Anclame, wana follow Anclame, bana nyago Anclame, hiyo kitu.
Bro, hapana. Mimi siwezi nikasema hivyo kwa sababu mimi nadhani kuna nani fulani mashabiki zangu wanasema eti wale walikuwa wanaimba Uncle Ame, kama nikasema no, haturuki huko ndugu zangu, eti hapana, tunataka Uncle Ame, nikakataa. Nikawekea Enjour.
Okay.
Tukapitana na Enjour na wakasahau kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Hivi ni nani ambaye alikwenda kuwaunganisha ama kwenda kuambia kwamba kuna show Makere na inahitajika wewe kwenda kuperform na akakupa hela?
Ya, ni brother fulani anaishi maeneo ya LA hapo. Nilipambana naye, alikuja kunifuata hapa nyumbani.
Okay.
Yeye bwana, kuna show tarehe 31 1 2 3, kusema da show yenyewe mnapangaje tena? Wewe tu tuongee tuelewane. Nikaelewana nao 1 2 3, nikapewa cha kwangu, nikasema basi nipeni tiketi baadhi, nikawasambazia na twende tukaruke wote huko.
Okay.
Kuna kwenye tiketi niko mimi na kajamaa kale, nikasema ala, mimi na haka tena moto tunaunganishwa sana. Basi acha nende nikachinje, kachukue tena adabu kama kawaida yangu.
Kajamaa ukachinje kachukua adabu.
Chukua adabu yangu.
Kwa ukaona iwe hivi.
Ndio nikaona brother kuna kuna kaka nyama, acha nikachome. Sasa nikaonyesha kama mimi ni mkubwa, maana sehemu zote bro kachoma ni kawaida yangu. Ya ndo kama hivyo bro.
Na mara nyingi kwa nini unapendelea kuwa hivyo kwa mwasi wako?
Ah, bro mimi namshinda bro. Kwanza kitu kuniita ule ni mwasi wangu, mimi nachukiaga kwa sababu yule namshinda bro. Yule ni mdogo wangu kikazi sana. Yeah.
Pointi ambayo alizungumziaga mpaka hata watoto wake hawezi kuja kula kwako, hiyo inatokana na nini?
Na mimi hata wakongoze kuja kula kwake bro. Maana anaweza kawekea sumu akawaua. Maana mimi simpendi pia. Yeah.
Lakini moja ya comment ambayo ilizungumziwa na mashabiki wakasema kuwa Nyagoman na Follow Bugatti waache kutupambia na kuweka kiki yao, la maana inazungumziwa kuwa wote wana management moja. Hiyo inakuwaje?
Bro. Ah, management bro. Blaza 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 hapana. Huo ni uongo bro.
Okay.
Uongo sana brother. Imagine mimi niko na brother Shera. Sasa hao wengine wewe akisijui ana management gani bro? Hata kwenye nyimbo utamsikiliza huyo jamaa kwanza inaonekana hana management huyo. Ya, inaonekana hana bro. Kwa uimbaji wake bro, kupata management ni gumu sana.
Kwa hana management. Yes, big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Behind the camera niko na director Zege. Tunazidi kupiga mwingi na kiboko ama kiboko, au sio? Follow Bugatti, Big Daddy, au sio? Yes. Okay, moja ya kitu ambacho kina trend sasa hivi ni ngoma ambayo alikwenda kuitoa Nyagoman Beberu ambayo inaitwa Wamina Wilola. Hiyo ngoma ilisadikika kuwa aliiba kwa Frenxio. Ngoma hiyo unaizungumziaje?
Ya, bro mimi nasikilizia na mimi nikiangalia bro ni wizi umefanyika tu.
Okay.
Ni wizi ndio kuonekana msanii ndio kuonyeshaga msanii ajui hapo. Kwa kujifanya na akili za music, lakini sasa ni usenge bro.
Okay.
Yeah, ni usenge.
Haya.
Shida ajue anachokifanya. Yeah, ajue anachokifanya.
Okay. Na moja ya challenge nyingi zilipita kabisa ikiambatanishwa ya Frenxio na pia ya Nyagoman, lakini kuja kuangalia kweli hiyo kitu imeibwa.
Bro, hata mimi nimeangalia jana tena nikiaga kwenye YouTube nikacheki nikasikiliza tena mara mbili bro ile kazi ya Frenxio.
Okay.
Yeah, hiyo ni kawaida ya Nyago brother, ule ajuaji kuandaa wimbo, ajui maana ule ana akili za kazi.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida yake.
Okay. Na moja ya caption ambayo Nyagoman Beberu alikwenda kuandika status yake na kuzungumzia kuwa hajaimba nyimbo, anajua anachokifanya. Kwa hiyo msanii Frenxio ni kinda sana, ni msanii ambaye alikuwa ni shabiki yake, afu tena aliumwafunza, na ndo kitu ambacho kilikuwa caption yake. Hiyo unazungumziaje kweli?
Bro, sasa kama yeye alijua msanii ni kinda sana, isitoshe ameimba mafunzo, iweje sasa achukue wimbo wa msanii mdogo kama yule? Kwa ile inajulikana Frenxio ni mdogo sana kwa Nyago amejulikana.
Okay.
Sasa kwa nini kwanza kama mkubwa asitumie akili za kiutu uzima?
Okay.
Na aje amekosaje akili zingine za kuandaa wimbo mwingine, yeye achukue tu wimbo wa Frenxio? Ameonaje? Ameona sio, ameona ndo mkubwa mbona aliandaa ule mtoto akaona huu ndo utamfaa.
Okay.
Kwa bro, muziki ni akili brother. Na ameshindwa tu kutumia akili. Sasa hivi ngoma yake sio ni YouTube.
Okay.
Inaonekana imefutwa tena.
Yeah, na moja ya caption ambayo Frenxio alikwenda kuandika, mimi ndo Frenxio Mr. Walimwengu, King of Melodies. Hata kama ni kinda, ulisema kuwa nilikuwa shabiki yako. Je, YouTube wimbo ambao ulikwenda kuposti na mashabiki zako walikuwa washapokea kwa hamu. Je, umefanyeje? Na nilikuambia awali usijisumbue kuharibu MB zako na kuambia mashabiki zako kuwa kuna kazi, kwa maana nitakupiga copyright, na kweli alimpiga copyright msanii Kinda. Hiyo unazungumziaje pia?
Ache hivyo kwa sababu anataka kumpatia Frenxio ukubwa pia. Hapo ni kumpatia Frenxio ukubwa pia. Maana Frenxio ni mdogo na Nyago naye na akili ndogo, mfupi ule. Chambo cha ule naye msanii moto ngule, eti Ayomba naye ni mfupi.
Okay.
Kwa hiyo watu wafupi bro akili zao wanakuwa ni fupi fupi tu.
Okay.
Anashinda kufikiria kazi anaifanya ni kazi ya aina gani na yeye ni mtu gani. Huko anaifanya msanii mkubwa, msanii mkubwa bro, hakuna chokiandaa blaza.
Okay.
Ushasikia kazi yangu ya wapi? Ishapigwa copyright.
Okay.
Au kazi ya follow hii inafanana na kazi ya mtu fulani ya wapi? Hapa kambini bro ni mimi mmoja tu.
Okay.
Kwa wengine wote ni wanabibu wanajaribu, lakini hapa kambini bro ni mimi tu.
Ni wewe tu follow.
Yaani ni follow tu blaza.
Okay.
Yeah, acha watambiane huko, wote ni akili moja tu.
Okay. Okay. Na moja ya exclusive ambayo tulikwenda kufanya yesterday na Nyagoman Beberu, akazungumziwa kuwa vita vimeanza kwa Dogo Frenxio, amejichokozea kitu ambacho hakipo. Na maanisha kuwa chaneli yake hatoipata tailia. Holisi alitaka kumaanisha nini msanii mkubwa kama Nyagoman Beberu, na pia wewe ndo mwenzake msanii mkubwa ambao mnashindana hapa kambini?
Ya, mimi kwa akili zangu na kama nataka yake ile channel ya Frenxio. Sasa ni vigumu kwa sababu Frenxio kama channel yake na ulinzi ni vigumu sana kufanya kifanya.
Okay.
Kwa hiyo tu afanye kazi, aache kuongea ujinga, afanye kazi. Kama ni mkubwa afanye, kwa sababu nataka kufanya mapishano na yule mtoto mdogo.
Okay. Okay.
Kitu tunakwenda kuelewana tu mdogo wangu. Na ngumi tatu hapa, ngumi mbili, waniachie kazi nikaposti, maneno mengi.
Okay. Okay.
Mkubwa acha fanya mpango. Diamond kuna kazi fulani zinakuwa zinafanyika huko, ana copy kuna haja, wanapiga copyright, analipa hela, wanamwachia kazi yake.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo akijikuta ni msanii mkubwa anatoa hela sasa. So naokia mtoto wa watu mdomo, mtoto mdogo sasa hivi anatamba hivi Frank.
Kwa mdomo uliponza.
Mdomo umemponza bro, mdomo umemponza. Kwa hiyo zile kusema kama akili za music haana.
Okay.
Kwa hiyo kama alifanya ana copy Diamond, kwa nini asifikirie Diamond anachokifanyaga?
Okay.
Akamata watu kama maamuzi yake tena na post, mimi naangalia tu na post tu, mimi na post tu, na post. Akili ni ndogo sana.
Akampa jina King of Melody, sasa hivi anatamba mtaani, au sio?
Ndio kumpa jina Frenxio huko. Frenxio mwenyewe mwacha avimbe, mwacha avimbe.
Okay.
Ya mwacha ni muda wake, acha avimbe.
Frenxio tena akazungumzia swala nzima ambalo tulifanya nao exclusive naye, ambaye alizungumzia kuwa hata nitavumilia ilikuwa na idea yangu. Pia aliitoa na akaitoa cover remix na Dogo Zuu pia.
Yawezekana kwa sababu mimi nikicheki kazi ya Zanyago, ile Vumilia inakuwa ni kazi ya tofauti sana kwenye channel zake.
Okay.
Na kwenye kazi zake zote ile moja ni tofauti blaza. Kwa sababu sidhani kama yani nilikuwa sifikiria kama anaweza kaimba ngoma kama ule, kwa sababu kwa utunzi wa Nyago bro, kutunga ngoma kama ile ni vigumu. Ni kazi kubwa ile, mimi naikubaliki.
Okay.
Ya ni hivyo tu, kama ni ya Frenxio tena ampige copyright pia ile nyingine ifutiwe kule na Frenxio.
Yeah, moja ya kitu ambacho kimemponza Nyagoman Beberu na Frenxio alivyokuwa kidadisi kuwa angejua angejipoa ama angekuwa shuka angeshuka kabisa. Kwa sababu ya nini? Yeye ni msanii mkubwa, angezungumza tu na mambo angeisha kama unavyosema hapo, kama Diamond anavyofanyaga ingekuwa hivyo, lakini ilimempelekea mpaka sasa hivi anakuwa anangatana meno na Mr. Walimwengu. Mpaka sasa hivi amefuta namba za mtoto. Hiyo kweli ni usanii au vipi?
Yeah, ana pointi zake blaza, maana hata mimi pia nishagafuta namba za wasanii wengi. Mimi msanii yake ni kera bro nafutaga. Lakini bro kwa point kama hiyo blaza ya kuiba wimbo wa mtu blaza, mimi sina hata nguvu ya kusema hapo.
Okay. Okay.
Mimi kuna tu kumuita yule msanii wadogo njoo nikute nyumbani kwangu. Atakuja, mimi si ni mkubwa bro.
Okay.
Chukua tu kitu cha Frenxio hapa, maana kwanza siwezi nikachukua, nasema mfano.
Okay.
Frenxio sinachia kazi akano, hii kazi ni ya kwangu, ni dogo njoo. Atakuja nyumbani kwangu. Oh, ni 1 2 3, fanya kwanza mpango niachie kazi mdogo wangu. Kwa hiyo tupotezee 1 2 3. Bro hapana, unataka nini? Kuna kazi ya bure nataka tufanye. Namba kikolabo hata cha bure, si nataka jina bro.
Okay.
Nitampa kolabo cha bure, kama sio kikolabo basi namba hizo ngumi mbili tatu, ataridhika na taira, si ni mdogo bro. Kwa nataka apate jina, angalia atavimba huko, lakini kazi kwanza iachiwe iende.
Au si. Au si.
Ndio msanii mkubwa anafanyaga. Sijiite msanii mkubwa na ajui masharti na kazi za usanii mkubwa.
Okay. Okay.
Aache mambo kama hayo.
Afu kipi cha kumshauria rafiki yako ama mwasi wako, au sio?
Bro, yule sio rafiki yangu bro.
Sio rafiki yako.
Na hawezi kuwa rafiki yangu maisha yangu.
Ni kipi cha kumshauria adui yako?
Watu wafupi wao wanachukua akili za kazi.
Okay.
Na afate kitu kumwomba Frenxio msamaha na ampe hizo ngumi kama ni mbili, arudishe kazi kwenye YouTube.
Okay.
Kama hataki akiendelea kuvimba basi aache sema swala kusema sijui YouTube ya Frenxio ataifanyia nini, aache mtoto afanye kazi basi.
Okay.
Ya aache mambo yake ya kisenge.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK na tuliupiga mwingi na FOLLOW BUGATTI Kapulu Matete. Yes, kwenye exclusive interview. Yes, nilikuwa naye right now. Fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Behind the camera nikiwa na hey Director Zege, unyama unakuwa ni mwingi sana. Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Alexander TV ambao wanakufuatilia online hii hapa.
Ya mimi nitasema nawapenda. Wanaita FOLLOW BUGATTI Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, CEO from Bana Ponga Family, Big Daddy majina yangu yote hayo. Kabadi yote ni majina yangu.
Okay.
Kwa hiyo soon tu kuna kitu tena nita-upload kwenye YouTube channel na hivi tupo location tutashoot soon na Bana Ponga Family.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lebo yangu bado tunaendelea kufanya kazi, siku akianza kuposti nitawatambulisha, mtajua wasanii wangu kama jinsi nilivyosema, na wafanye tu kusubscribe, like na comment Alexander TV pamoja na FOLLOW BUGATTI OG.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed CWC on microphone. Behind the camera nikiwa na Director Zege. Tuliupiga mwingi na FOLLOW BUGATTI katika exclusive yetu interview. Yes. Fanya kama na subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.